Lengo letu la kuja hapa kata ya Rwanda ni kuungana na ndugu zetu vijana wenzetu, tuje tufanye usafi, kuja kuhamasisha zoezi la usafi katika masoko. Na sisi tunashukuru kwa ukarimu na kwa upendo, akina mama, akina baba, tumeshirikiana, tumefanya kazi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya kuzuia magonjwa ambukizi ambayo sio mpaka yatokee ndio tuanze kufanya kazi. Kwa hiyo tuendelee kuwa wasafi kwenye maeneo yetu, tuendelee kufanya kazi kwa maslahi mapana taifa letu.
Ninaamini kabisa kwamba uchafu ni sehemu ambayo inatudumisha nyuma. Wamejifunza, wamekaa huku kwenye vikao vyao, wakaamua kwamba waje soko la Soweto ili tuungane na wananchi wa Soweto kuweza kufanya usafi katika soko letu hili.
Tunawashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi kuliona hili, hatujawahi tendewa miaka yote, kwa kuja kutupa sapoti ndani ya soko la Soweto, kuzibua mitaro yetu ilikuwa tayari imeshakuwa ni michafu sana, lakini pia ndani ya soko la Soweto hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Mimi naomba wafanyabiashara wenzangu jitahidi tu kwa usafi, jitahidi kwa usafi. Na nilikuwa naomba vile vile halmashauri wajitahidi kuwaisha madampo kwa muda mrefu.
Katika nchi jirani za Uganda na Malawi kuna milipuko ya magonjwa kadhaa. Upande wa nchi ya Uganda kuna mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao ni ugonjwa wa hatari sana, ugonjwa wa virusi. Lakini katika nchi jirani ya Malawi kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, na nchi zote ziko jirani na nchi yetu pendwa ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tuchukue tahadhari. Magonjwa hayo yote mawili ni magonjwa ambayo yanaenea kwa kasi.